Lakini nimefuatana pamoja nami ndugu zangu, ndugu yangu Gaston, mjumbe wa kamati ya siasa wa kata yetu ya Wazo.
Hapa za leo. Niko kwenye kikao, nikishamaliza nitakupigia.
Nimefuatana na msaidizi wangu na katibu wa itikadi na uenezi tawi la Kisauke la Msige, ndugu yangu Fataki Mtika, simama wapungie mkono. Ndugu zangu, niwaombeni radhi, nilikuwa nimepanga kushirikiana na ninyi tangu mwanzo, mwaliko maeneo mengine, kwa hiyo nikawa nimeshindwa kuweza kufika, lakini kwa sababu ninatambua kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya ndani ya kata hii ya Wazo, nilimwambia ndugu yangu hata kama na mialiko 10 nitagairisha mingine nikaone wadau wa Madale na Mivumoni kwa kazi nzuri wanayofanya. Kwa kweli mimi niwapongeze na niwashukuruni sana sana. Niwashukuruni, najua kundi hili halina itikadi ya chama, lakini kwa kuwa nimeshachaguliwa kuwa diwani, ninakuwa ni diwani wa watu wote, na ninajua kwenye kupiga kura mmetupigia watu wote. Basi niwashukuruni sana kwa kura zenu za kishindo zilizotupa ushindi kata ya Wazo. Kuna mambo fulani hivi, lakini mimi nitasimama na wewe katika hii kata ya Wazo, mambo mengine yatakwenda vizuri, kwa sababu wadau wanaotusaidia na sisi kama viongozi wa serikali lazima tusimame kuweza kushirikiana nao. Ndugu zangu, mimi niwashukuru, niwahakikishieni ushirikiano mkubwa sana. Ninaelewa kata hii ya Wazo ina changamoto kubwa ya miundombinu ya barabara. Hii barabara ni mojawapo, lakini nyingi za ndani hazipitiki, wakati wa mvua ni kero kubwa sana. Niwahakikishie kwamba jambo hili tunakwenda kulifanyia kazi na tayari tumeshaliwekea mkakati. Kata yangu ya Wazo ndio kata ambayo inatoa malighafi zote za ujenzi wa barabara, lakini barabara zetu ni mbovu. Nimeshaongea na wenzangu kwenye baraza la madiwani kwamba lazima tuhakikishe malighafi zilizopo ndani ya kata ya Wazo tunazitumia kwanza kutunufaisha sisi wana Wazo, alafu ziende sehemu nyingine. Na hii barabara hii ni moja ya barabara ambayo tumeshaongea na TARURA. Tunataka tuikarabati kwenye kiwango ambacho tutaruhusu sasa daladala zianze kupita kwenye hii barabara bila vikwazo kipindi chote cha mwaka. Na ni moja ya daladala barabara ambazo tunataka tuzipiganie kwenye mradi wa DMDP ziwekewe rami ili iweze kupita daladala hapa muda wote kusaidia kuwasafirisha wananchi wetu ambao kwa kweli wanahangaika kwa sababu ya ubovu wa barabara. Ndugu zangu, mimi niwashukuruni sana sana sana, na nimefurahi kwa maonyesho tulionayo. Na kutokea leo kwenye kundi cha wadau niwaahidi na mimi nitajifunza kuwaunganisha sasa wajasiriamali wengine wote wa kata hii kuandaa maonyesho makubwa makubwa makubwa, maana ninyi wadau sasa mmeonyesha njia na nimekubali mziki wenu. Tuko pamoja ndugu zangu, asanteni sana. Umoja huu uendelee, na mimi ningeomba basi ikiwezekana, yanapokuwepo matukio mbalimbali ya furaha na wakati mwingine ya huzuni, maana binadamu tumeumbiwa furaha na huzuni, msiache kunishirikisha. Mimi ni memba wa hiari wa wadau, tutashirikiana pamoja. Asanteni sana na kushukuru sana mwenyekiti.
Asante.